Moja ya kitu ambacho watu hawakifahamu ni utofauti uliopo kati ya mkazi wa kudumu wa Marekani, yaani permanent resident wa Marekani, na raia wa Marekani. Kwa kuna mtu mwingine anaweza akakwambia, bwana, mimi nataka nikifika Marekani niwe raia wa Marekani. Unasaidiaje niwe raia wa Marekani? Obviously kuna step tumeshazungumza kwamba lazima kwanza uwe green card holder, ukishakuwa green card holder uqualify, ufanye mtihani ndio uwe ule kiapo kama raia wa Marekani. Lakini utofauti ni upi kati ya green card holder na raia? Maana kuna watu wengine akishachukua tu permanent residence, ameshakuwa green card holder wa Marekani, anakwambia green card sana na raia tu, nafanya kila kitu kama raia. Je, sasa kama ni sawa, kwa nini usiwe raia? Kwa nini usiwe na ile passport? Maana kuna utofauti. Sasa utofauti ni upi uliopo kati ya green card holder na raia wa Marekani? Kitu cha kwanza ni haki ya kupiga kura. Obvious kwa watu wengi sio big deal kwamba mimi sio lazima nipige kura sababu hata nchini kwangu huwa siku hizi sipigi kura. Lakini kuna kitu cha msingi cha kuzingatia. Green card holder haruhusiwi kupiga kura. Ukipiga kura ukakamatwa kwenye uchaguzi wa state na wa federal, unakuwa deported, utanyang'anywa green card yako na utarudishwa katika nchi yako. Hiyo ni sheria ya nchi. Sasa usifike Marekani ukaanza kuingia nayo kama kwenye siasa ujifanye mimi ni mpambe bwana, mimi namchukia sana huyu Trump, mimi namchukia sana huyu Biden, alafu matokeo yake unaenda kupiga kura ukadhani kwamba ni siasa za huku, utanyang'anywa green card, utarudishwa nchini kwenu na hautarudi Marekani. Sasa kwa nini watu ambao sio green, watu ambao ni green card, watu ambao ni green card holder wanajikuta wanapiga kura bila kujijua? Sometimes ni makosa ya baadhi ya practice ya serikali ya Marekani yenyewe. Unapokwenda kuchukua kitambulisho au unapokwenda kuchukua hati ya udereva, driving license, ni kwamba Department of Motor Vehicle DMV watakwambia umeshajiandikisha kupiga kura, are you a registered voter? Utasema no. Oh, unaweza tukuandikishe, wanakuandika papa papa kwenye karatasi, wanakuregister. Sasa wewe unabidi umwambie, ni jukumu lako wewe kumwambia bwana, hapana, mimi sina hadhi au siruhusiwi kuwa mpiga kura. Ukiacha vile umekuwa registered, utajua unaenda kupiga kura. Na vile vile sasa hivi kuna vote from home, wanakutumia inaitwa absentee ballot, utajiandikisha, utalituma. Ukikamatwa, kuna padri mmoja wa Katoliki alikamatwa akarudishwa kwao, kuna bibi mmoja wakakamata akarudishwa kwao. Ni kesi za watu wengi. Ukienda kutuma barua, wanaweza kuuliza swali, are you registered voter? Ukisema no, nataka kuandikisha. Kwa wenyewe kazi ni kuandikisha mtu, ni jukumu lako wewe kusema you don't qualify. And ignorance of the law is not the defense. Kwa sababu mimi sijui, utajulia kwenu ukisharudishwa kwa Sitimbe, sijui wapi unapoishi, utajijua mwenyewe. Issue ya pili, utofauti wa pili ambao ni wa msingi ni kwamba ni issue ya kazi. Tunazungumza kwamba mimi nikishakuwa na green card naruhusiwa kufanya kazi kwa mwajiri yote ile pale, kufanya kazi yote ile pale, katika jimbo lote ile pale. Lakini deep down kazi za serikali kuu, federal government jobs, 99.9% zinahitaji mtu ambaye ni raia wa Marekani. Kwa state unaweza kufanya kazi, serikali za majimbo, lakini si serikali kuu. Hiyo ni tofauti nyingine. Inakuja suala lingine, utofauti mwingine, green card holder akisafiri kwenda nje ya Marekani hatakiwi kukaa miezi 6 mfululizo. Kama unataka kukaa miezi 6 mfululizo, inabidi upate kibali ambacho lazima ukiombe kupitia fomu inaitwa advance parole. Kama usipoomba kile kibali na ukakaa miezi 6, ukisema upande ndege rudi Marekani, utazuiliwa kuingia ndani ya Marekani. Kwa hiyo utatakiwa uende ubalozini tena kuomba visa nyingine ambayo inaitwa ni returning green card holder, returning permanent resident. Utapewa visa, after rudi Marekani utapewa kadi mpya. Kwa hiyo ni vizuri uombe kibali kama unataka kukaa miezi 6 kuendelea. Ila raia wa Marekani, mimi nikisema nije kukaa Tanzania au nikae Kenya, naweza kukata miaka 5 bila kuripoti popote pale. Huo ni utofauti mkubwa sana. Utofauti mwingine, mtu ambaye ni green card holder akiwa amepanga nyumba, akahama nyumba moja kwenda kwenye nyumba nyingine, akahama address moja kwenda kwenye address nyingine, unatakiwa ni lazima ubadilishe anwani yako Kupitia website ya uhamiaji United States Citizenship and Immigration Services, USCIS. Ubadilishe ndani ya siku 10. Usipobadili ukakamatwa, utakuwa deported nchini kwako. Sasa watu hawajawahi kufanyiwa hivi, sijawahi kuwasikia, lakini ni sheria. Lakini raia akihama address moja kwenda address nyingine, hataki kuulizwa kwamba umeenda address gani, atabadili anwani kwenye posta tu kuforward nani barua zake, lakini hana haja kwa inform immigration. Vile vile mtu ambaye ana green card ni lazima kila unapotembea mfukoni mwako, kwenye wallet yako uwe na green card. Usipokuwa nayo ukikamatwa ni jela au kuna fine au vitu kwa pamoja. Japokuwa in a normal way Marekani polisi hana yake ya kusimamisha tu, hujafanya kosa lolote pale, akwambia nionyeshe immigration documentation yako, it's illegal, hairuhusiwi. Ila raia wa Marekani hatakiwi kuonyesha bwana, tembea na passport au tembea na nani sijui tembea na birth certificate kuprove kama ni raia wa Marekani. Hicho kitu hakipo. Kwa kuna utofauti ule pale. Kitu kingine ndio nasema ni ile freedom of movement, traveling. Watu wengine wanapenda bwana, nataka nisafiri nchi mbalimbali. Kumbuka ukiwa na green card wewe bado ni raia wa nchi yako. Kama ni Mkenya ni Mkenya, kama ni Mtanzania ni Mtanzania, kama ni Mganda ni Mganda. Hujawa raia wa Marekani. Kwa hiyo ukisema bwana, mimi niko pale ngoja likizo niende Ujerumani, itakulazimu uende kuomba visa kwenda Ujerumani kutokea kama kwa Marekani. Obvious chance ya kupewa ni kubwa, ila haina maana utapewa visa. Kumbuka wewe bado ni Mtanzania, wewe bado ni Mkenya. Ujerumani watakwambia tuonyeshe bank statement, prove kwamba ukija Ujerumani utazamia. Unaona? Kwa hiyo movement zako zinakuwa restricted kama raia wa Tanzania, raia wa Kenya akienda kuomba visa kwenda ndani ya bara la Afrika. Kwa ni vile vile. Lakini raia wa Marekani akisema ndio Uingereza, anapanda ndege, atagongea visa pale pale airport, kwa sababu anajua hawezi kuzamia. Akitaka kwenda Ujerumani, akitaka kwenda Australia, akitaka uende sijui nani Finland, anakwenda bila usumbufu wowote ule pale. Na hata hapo ukienda katika nchi fulani, mfano kama unaenda Uingereza, ndege inasimama masaa 20, ukasema ngoja nitoke tu airport nikazunguke, raia wa Marekani anaruhusiwa kutoka. Lakini raia wa Tanzania kama una green card hutoruhusiwa, kwa sababu unaweza kupotelea huko huko ukazamia. Hiyo ndio maana yao wenyewe wanavyoamini. Kwa kuna utofauti katika freedom ya kwenda kutembea sehemu moja na sehemu nyingine. Kwa kabla hujafanya maamuzi yote ile pale, usema kwamba niendelee kuwa na green card permanently au niende kuwa raia, lazima uone ni vitu gani utafaidika navyo. Are they big deal to you? Kuna mtu mwingine sasa, mimi sina mpango kufanya kazi federal government, mimi sina mpango wa kwenda sijui kufanya kitu fulani, kwa hiyo sihitaji hicho kitu. Kuna mtu mwingine anasema bwana, mimi nataka nije kuwa consular officer, mimi nataka kuja kuwa senator, nataka kuwa kitu fulani, nataka kuja kufanya kazi kwa federal government, nije kuwa at the top. Kwa kuna mtu mwingine anaangalia sababu zake yeye, au mtu mwingine anasema bwana, mimi nataka niangalie uwezekano wa kwenda safiri nchi moja kwenda nchi nyingine kila wakati na kuna ile freedom. Kwa lazima uangalie kwa ujumla kwamba unafaidika namna gani, lakini lazima ujue utofauti wa kitu kimoja na kitu kingine. Ukifanya baadhi ya makosa kama green card holder, una uwezo wa kuwekwa jela na kutolewa jela, unakuwa deported nchini kwako. Kuna baadhi ya crimes ukizifanya. Ila ukiwa raia wa Marekani, hata ufanye crime namna gani, wewe ni Marekani, au kupeleke popote pale, nchi yako ni ya Marekani. Huo uraia kupewa, huo ni uraia wa kuzaliwa pale pale, utaenda kuwa Marekani. Kwa lazima ujue utofauti wa vitu hivi hapa kabla hujafanya maamuzi. Mimi kwangu it was no brainer kufanya uamuzi wa kuwa raia wa Marekani, kwa sababu niliangalia tofauti na nikagundua what I'm going to gain nikija kuwa raia wa Marekani.